Godfrey Tumaini. Hivi mara ya mwisho ni lini umeitwa hivyo?
Waga mamangu mzazi waga kuna jina ananiita, lakini na watu wengi naonaga hata wasanii wote wakina Fid Q waga hawaniiti DUDUBAYA, wananiita Tumaini kwa sababu ni tumaini la watu wengi. Kwa mimi ni Godfrey Tumaini William, yani Godfrey, God ni Mwenyezi Mungu, Tumaini, tumaini la kuwapigania watu wengine. Alafu William ukiitenganisha Willy I am, umeelewa? Nakupa homework, kaiandike William alafu Willy T I M, Willy I am, lazima nitakuwa. So majina yangu yote ni matakatifu, Godfrey Tumaini William. Nakumbuka mara ya mwisho mimi naye kufanya interview ilikuwa Mikocheni 2018, sio hivi?
18 unakumbuka?
18. Mimi waga capacity haijawahi kufeli, nina IQ ndefu. Kwa hiyo 2018, 2026, karibu sana Mambas 24. Huu ndio ukanda wote wa bahari, ndio maskani yangu ninavyoishi. This is my life man. Really.
Umefurahi kuniona?
Nimefurahi sana toka juzi jana tumekutana, nikamwambia leo, jana uling'ang'ania tufanye interview, nikamwambia sifanyi sababu nilikuwa nawaza studio kwa ajili ya nyimbo ya kumchana Chidi Benz. Kwa hiyo nilikuwa busy studio, na jana tena nikaenda studio kwa ajili ya mixing na goma tayari liko YouTube. Kwenye YouTube channel yangu ni Mamba DUDUBAYA, utakutana hiyo ngoma inaitwa Chidi.
Kwanza tuanzie hapo hapo. Nyie wakubwa lakini alafu tunasema ni icons kwenye hip hop, hasa hawa vijana ambao wanakuja sasa hivi. Mnagombania nini Dudu?
Unajua sisi Mambas 24 huwa hatupendi kumchokoza mtu, huwaga tunasubiri mtu atuatake. Mfano mzuri ni kwamba taifa la Urusi chini ya Vladimir Putin, nchi za Ulaya mpaka Marekani siku zote wanatamani kuiangamiza Urusi, ndo wakamjaza maneno rais wa Ukraine Zelensky, tutakupa misaada, silaha, kila kitu, jiunge NATO. Maana ya Zelensky na Ukraine kujiunga NATO, maana yake majeshi ya Marekani na nchi za Ulaya zote wangekuwa pale. Maana yake ni rahisi kumpiga Urusi. Putin akasema ngoja nikuanzie wewe, sinichi uliyetumwa. So mimi nilianza kumzungumzia Said kuhusu kuuma Said Fella. Mimi najua karibu mwaka mzima.
Tusianze kwanza kwa Fella. Hapo hapo kwa Chidi. Shida ya wewe na Chidi ni nini?
Sikiliza Isli. Ugonjwa wa Said Fella mimi najua muda mrefu anaumwa na najua hawezi kunyanyuka. Yesu anasubiri Israeli mtoa roho. Yes. Sasa mimi nikasubiri wao ndo waanze kuongea, ndo sakata likaja Wasafi na mke wa Said Fella. Ni mimi nilianzisha, si wao. Na mimi ndo nika ile nimeongea tayari Mwijaku hili na yenyewe limekuja hapo na mashavu yake kama nguruwe poli. Nikampiga tatu makombola, kaingia mitini, hataki hata interview. Baada hapo amekuja tena Uchibonge Chidi Benz anaongea, ulikuwa na Wasafi. Mi Wasafi ndio niliowakataa sababu ya tabia za kishoga. Kama unakumbuka isiwe ni legendary. Unajua watu wakikuona wewe wanajua ni msichana, yani wewe ni legendary katika mambo ya habari. Isili kama unakumbuka wakati niko na Wasafi 2018, Diamond alikuwa anavaa vikuku. Nani aliyemchana Diamond usivae vikuku na mpaka akaacha? Sio mimi. Said Fella nikamwambia wewe madhulumu ya Motobendi ukawapa milioni mbili mbili nikiwa na Wasafi, sio mimi. Alafu Chidi Benz anahojiwa radio East Africa na wale watoto walikuwa na mmoja is very poor kwa sababu hawana uelewa. Unajua watoto ni kizazi cha Instagram, TikTok, Facebook. Mimi nimekuwa star Facebook, TikTok, Instagram zipo. Kwa mimi sio kizazi cha TikTok, Instagram na Facebook. So you have to put respect. Kwa hiyo baada ya Chidi Benz kuongea, nilimtetea Chidi Benz. Kikosi cha Mizinga walikuwa wameshamchukua Billicanas. Wakakaa naye, angekuwa anaosha boxer za kikosi cha Mizinga. Pika anapika. Wamemweka ndani. Nako tunako ni mashahidi, sio weusi. Hiyo weusi ilikuwa bado. Lord Ice kamfanyia interview, uongo kweli? Mwanza nikamwokoa Villa Park. Lakini leo anatuma kumdisi DUDUBAYA kwa sababu anampa 50,000 sababu ya njaa. Mwijaku anagawa mtukane ndio kwa sababu ya njaa. Mimi sina njaa. Na ndio.
Ndio maana umekuja hapa, I'm living my life. Tuendelee.
Kwa hiyo shida ya wewe na Chidi Benz ni kwa sababu tu amekujibu kwenye interview basi.
Nataka nimuonyeshe kwamba yes, kwenye interview
Kwenye background yenu hamjawahi kuwa na tofauti.
hatujawahi na katika mtu ambaye huwa anaumia sana kumuona anateketea na madawa ya kulevya. Chidi Benz hajawahi kufanya show kubwa Uganda, yani East Africa yote hajawahi. Ulaya hajawahi kufanya show, sikamuulizeni. Mimi nimefanya show Maulaya huko mawapi. Kenya wanajua Nairobi, Kisumu, Nakuru, Mombasa, mashow makubwa. Tukienda Uganda, Jinja, Masaka, Entebbe mpaka Kampala mjini, AY anajua. Wewe Kigali, mara ya mwisho 2024 nimeenda kufanya show Kongo, niko na Bushoke, niko na Mr Nice. Ilikuwa ni night mbili, watu wamejaa uwanjani. Mtu aingia kwenye Google sasa hivi andika Dudubaya Kongo, utaona watu wanavyoimba ile konki la Rayvanny wa Kongo wanavyoimba. Chidi Benz we, ni mtoto mdogo kwangu, ni mtoto mdogo. Put some respect. Lile jina la Chidi Benz mimi ndo niliyempa. Alikuwa anajiita Benzino, nikamwambia Marekani kuna mwanamuziki anaitwa Benzino. Wewe si Rashidi Makwiro wewe. Chidi Benz ndo akatoka kama jina la kutoka kwenye muziki nimekupa mimi. I am your father. Put some respect, usinunuliwe. Alafu interview yake yote katukanwa na watu. Kwa sababu yeye anatetea, anakaa na mashoga, analala na mashoga. Watu wote wamemtukana. Alafu unasema mimi Dar es Salaam, mimi Ilala, okay. Wewe umezaliwa Ilala. Mpaka leo unaishi kwa mamako. Alafu asili yako wewe ni Tanga. Mimi nimezaliwa kijijini Ndagalu Masanza Kona. Na bado nakimbiza hapa town. Kwa hiyo watu ingieni kwenye YouTube channel yangu Mamba Dudubaya. Goma liko hapo, Mbungi iko hapo na Chidi iko hapo. Enjoy your life. Gen Z yote Mamba 24.
Sasa wewe unasema Chidi ni unajiita baba yake, kaka yake na vitu vingine kama hivyo, huko nyuma hamjawahi kuwa na shida. Baada ya kuona vile, si ungemtwangia, ungempandia hewani Dudu kwamba bwana wewe Chidi vipi, imekuwaje tena ndugu yangu, mbona mimi na wewe hatuna shida?
Kama unakumbuka kipindi niko na Wasafi, mimi unajua watu wengi wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Mimi waga sina show boys. Mimi sikuwafuata Wasafi wakati wanaanzisha tamasha la Wasafi Festival.
Nakumbuka pia nimesafiri na wewe kama mara mbili mara tatu hivi.
Yes. Ni wao ndio walionipigia mimi simu. Mimi hapo na hiti na konki bila wimbo nataja mashoga, ndio wakaniita Mbezi Beach kwa Zena. Kwa hiyo sikuomba wao, na ndio maana show za Wasafi huwa ananipigia simu wao. Mimi siwezi uketi Fiesta imeanza eti oya mwanangu vipi kwenye list, sina. Kwa hiyo Wasafi walinitaka wao, na mimi Wasafi nikuja kuwakataa kwa sababu kila event zao 50% ya waalikwa ni mashoga, na mimi na mashoga sikai meza moja. Sasa Chidi Benz kwenye interview kwa nini katukana? Anasema mimi hawa mashoga ni washikaji zangu, nalala nao naishi nao. Ndio maana imeandikwa Dudubaya 5 Chidi Benz 0. Uongo kweli?
Kwamba ingekuwa kwenye ngumi knockout.
Knockout hiyo. Umeshapigwa 5. Sio ile triple 3 yani shida. Kwa hiyo alafu akasemaje? Dudubaya tukueleweni hip hop Bongo Flava. Na ndio maana nilipoenda kwa Fid Q. Nikamwambia Fid Q ni wakati kabla mimi sina kabla alibicheni Mbezi nani kwa Zena nani ba Mbweni, nikamwambia na chorus hii hapo, nikamwimbia hiyo chorus ambayo unaisikia hapo, nataka chorus iwe Bongo Flava, alafu nataka beat iwe hip hop, wanapotokea kina Tupac, LOA, kina Dr. Dre. Kwa hiyo nilipofika studio mzee, nikapita hiyo verse, tumeanzia beat na verse, alafu ndio tukaja kwenye chorus, alafu ndio nikapiga hiyo chorus
Kwa hiyo Dudu ulikuwa hauna mpango wa kutoa ngoma hapa katikati. Sema Chidi ndo kakufanya umeingia studio.
kuhusiana na yes, kwa sababu yeye anataka kujifanya mwana hip hop wakati sisi ndo mafounder wa hip hop. Na sasa hivi ukiangalia duniani hadi wakina 50 Cent si wanaimba hadi wanachana, uongo kweli?
Sema hizo diss track sasa hivi Dudu si mnawaachia watoto sasa hivi. Mbona juzi Kimoto alikuwa anaimba diss tracks nini nini, sasa hizi si nyinyi mnatakiwa mnaangalia watoto.
No, kabisa.
Sasa hizi tena na wewe unaingia studio kuimba diss track ya Chidi. Kwa hiyo naye anatakiwa kujibu.
Nasubiri kwa sababu mimi na ndio maana Urusi ni taifa ambalo ndio lenye mitungi mingi ya nyuklia. Wale masinichi wote wa nchi za Ulaya, Putin anashambia wewe Ujerumani, wewe Mfaransa, Wewe Poland, wewe nani, si uko hapa? Marekani yuko mbali. Marekani anawajaza maneno. Marekani siwezi kumfikia kwa sababu yuko mbali. Ila nyinyi nitawapiga mtungi mmoja wa nyuklia. Sasa hivi Ufaransa kaomba suluhu na nani? Na Urusi. Uongo kweli? Sasa hawa kina Mwijaku, kina Chidi Benz ndio mataifa ya Ulaya. Kwa hiyo wanatumwa na maadui zangu. Kwa hiyo I don't give a damn.
Kwa hiyo hapa tuseme hivi, wewe umeshaimba ngoma inaitwaje kwanza?
Chidi, ngoja niwapigie chorus. Chorus inapigwa hivi. Chidi, Chidi, Chidi Benz ikibindanko Chidi, Chidi, Chidi Benz ikibindanko Chidi, Chidi, Chidi Benz ikibinda, piga Chidi, Chidi, Chidi Benz ikibindanko. Hiyo ni kwa nini muite kibindakoi? Chidi Benz toka amepelekwa kutibiwa, kutolewa sumu za madawa kulevya, amerudi hadi ana matiti kama wewe. Hivi mtoto wa kiume Chidi Benz alikuwa na matiti zamani? Alikuwa nayo?
Sasa lakini Dudu, Chidi mwili aliokuwa nao sasa hivi na vile alivyokuwa mara ya kwanza na hali mbaya na nini, si bora sasa hivi?
No, nataka sasa hivi tena mkuu wa mkoa Albert Chalamila ndio waliyemchotaga kama njiwa pamoja na Dr. Mapana Basata, wamchote tena wampeleke kwenye matibabu. Wakatoa hayo mafangasi ya mafuta. Mwanaume uwezo uko unaota matiti. Unakuwa na msambwada kumshinda Shilole, unakuwa na mapaja ya kike kumshinda Dija Kopa. Huyo ni mtoto wa kiume Chidi Benz. Ilala mabegani, kuna Ilala mabegani. Alafu sasa hivi anaongea hadi mikono inaongea. Unaona mimi ninavyoongea hapa muda wote. Umeona kiuno kinaongea. Sasa hivi interview ya Chidi Benz unaona. Wewe hebu rekodi. Chidi Benz akiongea. Nina wasiwasi. Sikiza, unaona Chidi Benz akiongea. Huyu Dudu Baya huyu go. Sasa wewe mtoto wa kiume, hip hop haiko hivyo, kaza. We live your life.
Kwa hiyo Dudu Baya, wewe kitendo cha ndugu yako Chidi Benz kutoka kule kwenye majanga kutibiwa, kwa sababu Watanzania pia walikuwa wanatamani kumuona Chidi anarudi kwenye hali yake ya kawaida.
Ni mdogo wangu alafu mimi.
Mimi pia nilikuwa natamani, kwa sababu mimi nimekuwa nikienjoy mziki wa Chidi wa kwako. Kwa nikiona brothers mnaangamia unashtuka kidogo. Kwa hiyo wewe hujafurahia namna ambavyo Chidi amerudi kwenye hali yake ya kawaida sasa hivi, kwa sababu mwili si unaweza kukapungua tu kwa mazoezi.
No, no, no. Urudi afanye mazoezi. We mtoto wa kiume huwezi ukawa na matiti. Huwezi ukawa na limsambwanda. Wewe ni Chidi Benz chuma. Piga mazoezi. Kwa nini unaona mimi hapa na kitambi hapa? Sababu ya mazoezi asubuhi na jioni. Alafu unaongea kike kike. Analimsambwanda yani yale mapaja yale. Mpaka nikimbishi nimuuliza, wewe ni hip hop huyu mwenzenu vipi? Kwa hiyo wanachotakiwa sasa hivi wale wote waliompeleka kwenye matibabu, unajua ni Albert Chalamila mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na Dr. Mapana. Sasa hivi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kamtoa BASATA kampandisha huko wizarani. Huyu ni jembe Dr. Mapana, na ndio kaibadilisha BASATA yote akaweka vijana. Is a good person, na naamini Mheshimiwa Rais atakupeleka mbali zaidi. Unafanya kitu. Sasa tena Dr. Mapana, Albert Chalamila, mkamateni huyu tena, mpeleke soba, mkamkamua ya mafuta. Hatuwezi kuwa na msanii anatoka matiti. We mtoto wa kiume unaotaje matiti?
Kile kifua bwana Dudu, kile kifua sio matiti. Matiti anao mwanamke.
Bora angetoka chuchu. Sasa unatoka matiti.
Kwa hiyo sasa hivi mkikutana na Chidi hamzungumzi.
No, na Chidi hajawahi kufika sehemu yote ya starehe akanikuta lazima aje anisalimie. Kinachomsumbua ni njaa. Yaani unajua mimi na maadui wengi wanaomiliki vyombo vya habari na hao wanaotembea na mashoga. Kwa hiyo anagewa pesa kamtukane Dudu Baya. Hii itakutokea puani kama Zelensky, rais wa Ukraine. You better watch your back. Put some respect. Mimi ni kakako. Jina la Chidi Benz nimekupa mimi, ulikuwa unajiita Benzino. Hujawahi kupiga show mataifa makubwa kama mimi. Chidi Benz wewe ni legendary kwenye media. Chidi Benz alishawahi kwenda hata Ulaya kupiga show. Sema. East Africa ni wapi?
Kwanza Dudu usigombanishe na Chidi Benz. Kitu kingine ambacho nimeweza kusema ni kwamba sio beef. Ni vitu vya kawaida tu vya mitandao, sio beef. Au wewe kwako ni beef hilo?
Unajua alichokiongea kwenye interview yake East Africa, alisema hivi, hatukuelewi. Wewe ni hip hop Bongo Flava.
So ndio maana hii nyimbo wakati kabla sijaenda studio nilimpigia Fid Q, nataka kwenye chorus iwe Bongo Flava, kwenye verse iwe hip hop, na nataka hip hop ladha ya LA. Nikisema Los Angeles, maana yake kwenye studio ya Dr. Dre Aftermath ndio walipo akina 50 Cent, Tupac alikuwa pale, ndio walipo akina Snoop Dogg. LA sio New York kwa akina P Diddy. Kwa hiyo nikamwambia nataka beat ya LA, Tupac is my hero, na ndio ile beat unaiona pale. Alafu kwenye chorus ndio Chidi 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 Benz ikibindango.
Kwa hiyo wimbo wa kumdiss Chidi Benz amekurekodia Fid Q.
Ya ni studio ya Fid Q na beat kila kitu ni Fid Q. Hata hiyo mbungi ni Fid Q kila kitu.
Bifu lingine tena hiyo.
Ya, sasa watajuana wenyewe. Sasa Fid Q ni mdogo wangu. Chidi Benz anasema mimi mwana kijiji, bila kujua kwamba Fid Q yeye anajua kazaliwa Mwanza mjini. Fid Q kazaliwa Masanza Kona Ndagalu, nilipozaliwa mimi.
Kwa mmeshirikiana watu wa Mwanza.
Asiingize Fid huko. Mimi nachotaka studio ya Fid Q hapa Mbweni, wasanii nendeni mkarekodi Fid Q, msimuingize huko. Kama unataka beto na mimi njoo kwangu, simuingize Fid Q, lakini mbungi hii hapa Chidi ambaye nimemchana diss track Chidi Benz, kuna Coco, kuna ngoma na Rayvanny, kuna ngoma na Damian, kuna ngoma na Baraka, ni Fid Q kila kitu, ndio anagonga mabiti.
Haya bana, sisi tunatamani kama ni linahusiana na mziki tu basi muendelee kujibizana, kwa sababu kuendelea kujibizana maana yake si mnatupa sisi ngoma na mtapata show, mtapata hela. Si ndo maana sasa kama Chidi sasa hivi ameshakaa sawa mpaka amepata afya, maana sasa hizi anaweza kula, anaweza kufanyaje.
Ile sio afya na wewe, ile sio afya na wewe, ule unene ni ugonjwa. Inabidi Albert Chalamila, Dr. Mapana wamkamate tena kama njiwa, wakamkamue mafuta yote yale, matiti yasiote yasiende, kwa sababu itafika hatua yale matiti sasa yatarefuka. Unajua mwanamke akiwa na matiti kama ndala analisukumiza huku lingine lingine huku. Sasa sitaki Chidi afikie huko.